Ziara yetu Meru imefaulu, imeunganisha watu wetu, na watu wameamua kwa kauli moja kwamba Ruto kwa sababu ya kuleta hata aibu kimataifa, yeye awe ni mtu wa term moja. Na hata nataka tuthibitishe hapa, nikisema Wiper umpatie komboa Kenya. Mko tayari kukomboa nchi? Wiper! Wiper! Ndaka mko tayari kukomboa nchi yenu? Kwa sababu vijana Gen Z waliuawa na Ruto akasema wapigwe risasi kwa miguu. Huyo ni kiongozi ama ni mwanga? Ni mwanga. Atasema watoto wapigwe risasi kwa miguu. Wakipigwa miguu risasi utatawala kina nani? Na kwa hivyo sisi nasema na wewe Ruto, vijana wa Kenya wameamua kukupiga risasi moja kwa debe. Wakongo watapiga risasi kwa debe, risasi kwa debe, risasi kwa debe. Kwa hiyo ndio hiyo demokrasia yetu ambayo imenufaisha dunia nzima. Vijana wetu wa Gen Z wamekuwa kielelezo bora katika bara letu la Afrika, na sisi kama baba zao, wazazi wao, tunasema ni lazima kwanza tuhakikishe wako hai. Wanapelekwa na Ruto kwa vita ambavyo havijulikani. Hey, hawa jamaa inaonekana ni watu wako na high tech kwa pikipiki. Tuwapatie one time, wapita vizuri hawa. Asanteni, one time, hata wao wenyewe ni one time. Haya, kwa hivyo wamepita, wamepita ni watu wako kwa ziara. Unajua Wakenya wanabuni mambo mengi. Hiyo ni klabu ya watu wanasaidiana kwa barabara. Wacha fujo, wacha. Wacha fujo. Wacha bwana. Unajua sisi ni watu wa amani, sio? Hatutaki kuwa kama Kasongo anasema vijana wapigwe bunduki, wapigwe risasi. Tunataka kila mtu akiwa hai, ndio basi tuwapangie vile watapata nafasi za kazi. Si namna hiyo? Tumetoka Meru tukawacha Kindiki ameleta askari 1000 ati tuende kanisani. Tukasema acha tuende kanisa Kibirichia. Mmesalimiwa na watu wa Kibirichia, mmesalimiwa. Na wale watu wasaliti ambao walisema Riggy G ati awe impeached, atolewe kwa mamlaka, ndio haki za Wameru na Wakenya zikaliwe kimabavu. Au wasaliti wangapi wanasema wataenda nyumbani? Harambee! Kwa hivyo tuna furaha. Ngoja niwaonyeshe viongozi wengine hapa wawili wa chama cha Wiper. Kuna mmoja hapa anaitwa Nicholas Karari. Fungulia Karari yako wapi hapo? Kuna mmoja hapa, hapa ni mpaka wa Laikipia. Mpaka wa Laikipia. Watu wa Laikipia mko? Watu wa Laikipia mko? Sasa tunaingia Laikipia. Huyu jamaa kwa tikiti ya chama cha Wiper anatafuta kuwa gavana huko. Atamenyana na wale wenzake wengine wa DCP, wa DP, na zote tutakubaliana. Yule ambaye tunajua ako hodari, wote tutamuunga mkono, hatutakuwa na uhasama. Pia niko na msichana anaitwa Wangui, ndiye coordinator wa Wiper huko Laikipia. Tuko na Derek Mwangi, aspiring MP wa Laikipia East. Ako wapi yeye? Laikipia East aspirant. Ako wapi? Ndio huyo kijana wakili. Kijana wakili ndio huyo, na kuna Paul Gitonga aspirant MCA hapa Timau Ward. Kwa hivyo kwa jumla, ndio huyo aspirant hapa Timau. Hey, huyo ni wa Wiper, atamenyana na DCP, lakini hakuna tofauti ya DCP, sikiliza ground, na Wiper. Sisi ni timu moja ambao tutaungana, vile tutakubaliana, tutaeleza Wakenya wenzetu. Kwa hiyo ni wakati wa kuokoa nchi. Asante Linturi, ninampongeza ndugu Linturi, captain. Na yeye vile wameamua kufanya kazi na gavana Kawira Mwangaza, si wamefanya vizuri? Ndiyo Meru iongee na sauti moja na wale viongozi wengine. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Timau oye! Timau oye! Harambee! Harambee! Hapa ni Timau, si ndio? Mnasikiza ground inasemaje? Mmesema chama yenu hapa ni gani? Kabla mimi niseme lolote, tupie ndugu yetu Justin Muturi, former speaker, former Attorney General na waziri wa Public Service. Tafadhali ndugu yangu, tukipimia masaa, karibu.
Timau oye! Harambee! Hapa Timau habari imefika, habari imefika kwamba Harambee! Hebu nione wale watu wanakubali kwamba Kasongo ni one term, one term, one term, one term, one term, one term, one term. Kusema sababu nyingi za kumfanya Kasongo aende nyumbani akiwa one term, kwa sababu nyinyi mnajua kwamba Kasongo ni sisi tumemweka kwa kiti, ni sisi tulimfanyia campaign, lakini baada ya kumfanyia hiyo kampeni yote, kitu ya kwanza alianza ni kuanza kufukuza moja kwa one after the other, one after the other, akianza na rafiki yangu, ndugu yangu Rigathi Gachagua. Mtu ambaye umebeba kwa mgongo, yeye akifika pale anaanza kujigamba, anaanza kusema watoto wapigwe risasi, anaanza kuchukua mali ya umma. Hata hapa karibu karibu hapa Laikipia amenyakua mashamba ya ADC. Na ndio tunasema hii nchi ndio iweze kurudi kwa njia sambamba, ni lazima Kasongo aende nyumbani, na akienda nyumbani ile mali ya wananchi yameiba yote lazima turudishie wananchi, tumpeleke kotini afungwe na mali ya wananchi irudishwe. Harambee! Mimi nataka tu kusoma jambo moja, kwa sababu tunajua huyu mtu ni mwizi zaidi. Ule utafiti ulifanywa mwaka uliopita ulionyesha kwamba katika marais ulimwenguni kote, ule mwizi mkubwa zaidi alikuwa namba moja, alikuwa kutoka Syria, alikuwa anaitwa Assad. Namba mbili alikuwa William Ruto. Sasa ule wa Syria wananchi wamemfukuza. Sasa mwizi kubwa duniani marais ni nani? Sasa sisi Kenya hii inaweza kuwaje ati sifa yetu ikuwe ni sisi tuko na rais ule mwizi sugu duniani kote? Ndio tunamwambia kwa sababu yeye amezoea mambo ya wizi, tunajua hata kura angetaka kufikiria vile ataiba. Na ndio mliona juzi juzi wizara ya elimu ikasema kulikuwa na students, wanafunzi milioni 1 ambao walikuwa ghost. Na pesa ile wewe unalipa walikuwa hao wanafunzi ambao hakuna ghost students na ghost schools walikuwa wanapewa capitation. Ndio tunasema William Ruto, ule PS anaitwa Belio Kipsang ambaye ndiye alisababisha hiyo mambo ifanyike, sasa ndiye amepeleka pale kwa mambo ya vitambulisho na mambo ya citizenship. Tunamwambia IEBC, hiyo kazi mnafanya na Wizara ya Interior lazima ikome. Na tuambie World Bank wachunge hii pesa wamepeana na ni mkopo ya Nyota. William Ruto anaitumia kwa kufanya kampeni zake, na hiyo ni kinyume cha sheria, na ni sababu moja tunasema William Ruto lazima tukupeleke nyumbani tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao. Harambee! Sasa kwa sababu tunaenda, lazima tunamwambia sisi tumeshikana vyama vingi. Mimi naongoza chama cha DP, Democratic Party.
Na mimi nimeandamana na maofisa. Kwanza Wakili Kubai ambaye pia anataka kung'ang'ania kiti cha ubunge hapa. Nyinyi mtaamua. Niko naye Youth Leader Betty Njeri, niko naye hapa James Mwangi ambaye ni National Organizing Secretary, niko naye hapa Jane Ngugi ambaye ni Deputy Party Leader. Mtaamua. Unajua sisi ni wanademokrasia, nyinyi ndio mtaamua. Sisi sio kama Kasongo, ule ni dikteta. Kwa hivyo tunawaomba tushikane pamoja zote, tupeleke, tuhakikishe kwamba Kasongo ni one term. Harambee! Asanteni sana.
Timau oye! Timau oye! Sababu tuko na viongozi wengi hapa wanataka kuongea. Na tuwe yetu hapa Meru kama wale wagombea viti hasa katika Meru kuongea, ningeomba kitu kimoja na mnisikize nyinyi watu wa Timau tukiwa hapa. Kwanza niwashukuru sana kwa kutokea kwa wingi, kutuaga marafiki wetu kwa heri, kwa kututembelea zile siku tatu zimekwisha. Thikiria ni murume. Bakaria ni nkuo no kwaria. Tio we muchemni wetu wa kuetera. Antu babone bonde bari abakaria bakathithia atia? Tunataka kuwapatia nafasi ya kuamua wale viongozi wanataka kuwaongoza ili muwaweze kuwasikiza. Ndio tumekuwa very brief ili wapate nafasi, lakini kile nataka kumaliza nikisema antu betu ibwi betu nkiuwa, na ninaomba ushirikiano wenu ili tuweze kuhakikisha ya kwamba aibu ile iko katika Meru hii ya kukosewa heshima, ya nyinyi kupea viongozi nguvu ya kuwatetea, kazi yao ni kuenda kuabudu binadamu na kushindwa kuchunga maslahi yenu. Tushikisane, tushirikiane, tuondoe huu uongozi mbaya. Bombibwa kana botombibwa ibo kwenda tuwatanira twenge atongerie baba twekirite aibu twambirikanite na Rindikiri na bara bangi bakathuri tukwelewa nou na ndebwere nende woni nderwe mithika iyo kamate muri uyu ndorwo simba iri no ri ndawa kwetheka yagete miri ngekira nkingo muri lakini nontu e mateke bwangu atia mateke bwangu atira mateke na nyuma bwangu atira mateke. So nimeamua kiti ya gavana ya Meru mimi.
Ende kile ende asiende. Hiyo mtu ako na nywele kama yangu, ende asiende. Mimi nataka niwashukuru sana watu ya Timau na watu ya Meru kwa sababu ya kutukaribisha. Iko watu wengine walisema hatutafika hapa Meru. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Mmetukaribisha ama bado? Jambo ya pili, nimeona mwingine ati anataka kutuletea mashindano mpaka kwa kanisa. Ati mtu anajiita soprano anaenda kwa kanisa na askari 100. Anadhani sisi tunaweza kushindana na yeye. Wewe soprano, hebu weka hii mabango chini. Hebu weka hii mabango chini. Weka hii mabango chini. Mimi najua ile kamera soprano naangalia. Wewe soprano wewe. Wewe soprano wewe. Wewe soprano wewe. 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 Kametuzoea. Ametuzoea. Soprano. Soprano. Tutakafukuza. Tutakafukuza.